Ushahidi wa wanasayansi na ile sayansi yao kuhusu mwisho wa ulimwengu huu, mwisho wa sayari yetu hii inayoitwa dunia na majimbile mengine yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu umekuwa ni mkubwa sana. Sasa hivi kila kukicha wanafuatilia jambo hili la mwisho wa ulimwengu, mwisho wa dunia, na wanafuatilia pia ya kwamba je, kutakuja kuwa na maisha mengine tena baada ya maisha haya? Mwaka 2003 Dr. Jennifer Bigman alikuja kuandika kitabu chake Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Akaja akaandika kitabu chake Big Crunch, akaja akaeleza katika kitabu hiki ya kwamba kama vile ambavyo ulimwengu huu ulivyokuwa na mwanzo na kwamba uliumbwa kwa njia ya mlipuko Big Bang, ndivyo utakavyokuja kuwa na mwisho, na mwisho wake ulimwengu huu utakuja kumalizwa kwa kitu walichokiita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Akaja akaeleza katika kitabu chake hiki kwamba jambo hili ni lazima litakuja kutokea. Mwaka 2008 akaja Dr. Gary F. Hinshaw akaandika kitabu chake Introduction to Cosmology, utangulizi juu ya chanzo cha ulimwengu huu. Kimeandikwa kitabu hiki katika lugha ya Kiarabu sasa hivi, kinaitwa Muqaddimatu fil Ilmi al-Kauniyati. Kitabu hiki 2008 Dr. Gary F. Hinshaw yeye alikwenda mbali, alieleza ya kwamba kama vile ambavyo ilivyokuwa kwamba maisha haya yalikuwa na mwanzo, akaja kusema ndivyo yatakavyokuwa na mwisho. Na akaja akasema baada ya maisha haya kutakuja kuwa tena na maisha mengine baada ya maisha haya. Anayaendeleza yale yaliyosemwa 2003 ya kwamba ulimwengu huu utakuja kubomolewa bomolewa, kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa. Dr. Jennifer aliishia hapo. Dr. Gary F. Hinshaw akaja akaendeleza akasema ndiyo, jambo hilo litakuja kutokea, lakini baada ya kutokea kwa jambo hilo kutakuja kuwa tena na maisha mengine yajayo. Baada ya maisha haya tuliyokuwa nayo yatakuja tena maisha mengine. Chuo kikuu cha Marekani na wao hawakunyamaza kimya. Stanford ni moja katika vyuo vikuu vilivyokuwa vikongwe duniani. Stanford kimeanzishwa mwaka 1885 na pia ni moja katika vyuo vikuu vilivyokuwa vikongwe duniani na kilichokuwa bora duniani, katika vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani Stanford nayo pia ipo. Profesa Renata Kallosh na Profesa Andrei Linde, hawa ni wanafizikia wakubwa duniani wanaotegemewa katika wakati huu wa leo.
Katika somo la physics, katika tafiti waliokuja kufanya chuo kikuu cha Marekani Stanford, wakiongozwa na Profesa Renata Kallosh na Profesa Andrei Linde, walikuja wakagundua ya kwamba ulimwengu huu kuna uwezekano uliokuwa mkubwa tena usioweza kupingika wala kuzuilika wa kuangamizwa. Na wakaenda mbali na wao wakasema sio kubomolewa bomolewa tu na kuvunjwa vunjwa tu, na vile vilivyobomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa vitakuja kutoweshwa. Stanford wakaja wakasema the universe may be doomed to collapse and disappear. Everything we see now and at much larger distance that we cannot see will collapse into a point smaller than a proton. Maneno haya wanasema Stanford. Ulimwengu huu kuna uwezekano uliokuwa mkubwa tena usioweza kuzuilika wa kuangamizwa na kutoweshwa. Qurani imetumia maneno mawili, kullu shay'in halikun, kila kitu kitakuja kuangamizwa, kitakuja kubomolewa bomolewa, kitakuja kuvunjwa vunjwa. Alafu Qur'ani ikaja ikasema kullu man alaiha fan, kila kitu kitakuja kutoweshwa. Stanford wametumia na wao maneno mawili, mule ilimopita Qur'ani ndimo walimopita wao kwamba ulimwengu huu utakuja kubomolewa bomolewa, utakuja kuvunjwa vunjwa na utakuja kutoweshwa, collapse and disappear, utakuja kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, na pia utakuja kutoweshwa. Yale wanayoyasema wanasayansi ili tuyakubali, ni lazima yakubaliane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelezo ya wanawazuoni wa Kiislamu. Anasema kila kitu tukiona cha sasa na vile ambavyo vyote ambavyo viko mbali ya upeo wa macho yetu tusiyoweza kuviona, vyote vitaangamia na vitakuja kubakia kuwa ni nukta iliyokuwa ndogo sana kuliko nukta au kuliko chembe ya proton. Chembe ya proton itakuwa ni kubwa wakati ulimwengu huu utakapobomolewa bomolewa majimbile yake na kusagwa sagwa, pale yatakapokuja kutoweshwa yale mabaki ya vile vitu ambavyo vimebomolewa bomolewa. Tukiwa ndani ya dunia, unaiona dunia kwamba ni kubwa mno, lakini katika ulimwengu wa anga, katika bahari ya anga, dunia ni jimbile lililokuwa dogo sana ukilinganisha na majimbile mengine aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua tu kwa mfano sayari ya Pluto, Jupiter, sayari ya Jupiter inaipita dunia yetu kwa mara 1000. Ili dunia iweze kufikia ukubwa wa Jupiter, inabidi dunia katika ukubwa wake huu Ziwe mara 1000 ndipo itakapoweza sasa dunia kufikia ukubwa wa hiyo sayari inayoitwa Jupiter. Na ukubwa huu haukuwa kwamba ni wa bahati nasibu, ni katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jupiter ndiyo inayoizuia dunia isitoke ile dunia katika barabara yake, wakati dunia inapokuwa inakwenda kulizunguka jua. Jupiter ndiyo inayoishikilia ile dunia isitoke kwenye barabara yake, wakati dunia inapokuwa kwenye mizunguko yake ile miwili, inapokuwa inajizungusha katika muhimili wake, na inapokuwa ile dunia inatoka sasa na sayari nyingine kwenda kulizunguka jua, Jupiter inaizuia dunia isitoke kwenye barabara yake, kwa kuwa nguvu za uvutano za katika Jupiter zinakuwa ni kubwa mno kuliko katika dunia. Kwa hiyo Jupiter kazi yake ya kwanza ndiyo hiyo. Kazi ya pili ya Jupiter ni kuilinda dunia isibomolewe na vile vyote ambavyo vinavyoanguka kutoka juu angani. Kuna nyota huko zinakuwa muda wake umekwisha, kwa hiyo zinaanguka. Zikianguka zingine zinakuja katika mwelekeo wa kutaka kuja kuiangukia dunia, zinakuja kukutana na atmosphere, anga hewa, ambalo hizi ni katika mipangilio ya gesi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kuizunguka ile dunia. Nini kazi yake atmosphere? Atmosphere kazi yake, vile vitu vyote vinavyoanguka kutoka angani vinataka kuja kuiangukia dunia, kabla havijafika kuifikia dunia, atmosphere inakuja kuvivunjavunja vitu vyote vile, vinakuwa katika vipande vilivyokuwa vidogo vidogo. Kwa kuwa Jupiter nguvu zake za uvutano ni kubwa mno kuliko dunia, Jupiter inazoa zile takataka zote zile, inazivuta na kuzichukua na kwenda kuzitupa mbali huko na kuiacha dunia ikiwa salama. Wazayyanna samaa dunya bimasabiha wa hifidha, na tumeupamba uwingu wa dunia kwa mataa, wa hifidha, na tumeulinda na tunaulinda. Ni ile atmosphere ndiyo inayokuja ikabomoa bomoa vitu vyote hivyo vinavyoporomoka kutoka angani kutaka kuja kuiangukia dunia. Na kama isingelikuwa hivyo, ndani ya kutwa moja tu dunia isingelikuwepo, ingekuwa imekwisha bomolewa zamani, haipo. Ukubwa huo wa Jupiter, kazi yake nyingine ni kuilinda ile dunia isiangukiwe na hizo takataka hizo zinazoporomoka kutoka huko juu, ili dunia ibakie salama. Niliwahi kutembelea mkoa wa Mbeya nilipokuwa nazungumza darsa hili kuhusu habari ya kazi ya atmosphere, wakanambia, shehe, kesho Jumamosi tutakodi gari hapa tukusindikize, tupate costa hapa na waumini wengine tukusindikize, tukupeleke Mbozi ukaone kipande cha hivyo vitu hivyo ambavyo baada ya kubomolewa bomolewa Jupiter inakusanya na kuvichukua na kwenda kuvitupa mbali huko na kuiacha dunia ikiwa salama. Kipande hicho kiliweza kushindana na ile kani ya atmosphere, kikaweza kupenya katika dunia. Ndio kile kimeanguka pale Mbozi katika mkoa wa Mbeya, na kingine kiko katika jimbo la Arizona nchini Marekani. Watalii wanakwenda kuviangalia hivi. Ukiliangalia hilo dude katika vipande ambavyo kipande hicho kimeanguka na kikaweza kushindana na ile kani ya atmosphere, ile nguvu ya atmosphere kikaweza kupenya. Si kitu cha kuchezea. Sasa vitu hivi vyote hivi, ikiwepo hiyo Jupiter pamoja na ukubwa wake huo, na pia kuna nyota wanaanga wanaita Epsilon. Nyota hii Epsilon inalipita jua letu kwa mara 2000. Ikichukuliwa ile Epsilon ikawekwa kwenye jua letu, itafunikwa jua letu. Sayari ya Mercury, Venus, dunia zitafunikwa. Haya ni majimbile ambayo ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa makubwa, lakini majimbile yote haya unaambiwa ya kwamba yatakuja kubomolewa bomolewa, yatakuja kuvunjwa vunjwa, yatakuja kusagwa sagwa, alafu yatakuja kutoweshwa na yatakuja kubakia kuwa ni chembe iliyokuwa ndogo sana kuliko chembe ya proton. Proton ni nini wanayoipigia mfano? Kuna kitu katika physics wanaita atom. Atom Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la dharra. Ni kitu kilichokuwa kidogo sana, atom hiyo ambayo Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la dharra, kama vile punje ya vumbi au kama vile penseli iliyochongoka sana, alafu ukaichukua ukaenda katika daftari ukafanya tap, hicho kitone hicho kilichokuwa kidogo iko ndiyo atom, ndiyo dhara. Wakaja wakagundua kwamba ndani ya kitu kilichokuwa kidogo kama hicho, ndani yake kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita electrons. Wakaja wakagundua ya kwamba ndani ya hicho kitu kidogo kilichokuwa ndani ya kitu kidogo, ndani yake kuna kitu kingine tena kilichokuwa kidogo, wakakiita neutron. Wakaja wakagundua tena kumbe kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo kuliko kitu kilichokuwa kidogo na kuliko kile kitu kilichokuwa kidogo kilichomo ndani ya kitu kidogo, wakakiita proton. Wakaja wakagundua tena kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita nuclear. Ikiwa kitu kile kilichobeba vitu hivyo vyote udogo wake ni kuliko punje ya mchanga, je, hivyo vitu vilivyokuwa ndani yake vitakuwa na udogo wa kiasi gani? Wakaja wakaleta jeuri, wakasema ya kwamba je, Mungu wa Qur'ani anajua hii habari hii, anajua ya kwamba kitu kidogo ndani yake kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, alafu kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, alafu kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo. Mungu wa Qur'ani anajua habari hii? Wanauliza. Na kama anajua, wapi aliposema ndani ya kitabu chake? Kwa kuwa ile atom imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo dharra, basi anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vyote vilivyomo ndani ya ile atom, kwa sababu yeye ndiye aliyeiumba ile atom. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika sura nyingi tu na aya nyingi tu Nachukua maelezo aliyoieleza atom katika sura ya 10, surati Yunus aya 61. Mwenyezi Mungu akasema, wama ya'zubu an rabbika min mithqali min dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Hakifichikani kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote kile, kitu hicho kiwe ni kitu kilichokuwa kidogo, kitu hicho kiwepo ardhini au kiwepo mbinguni, au kitu hicho kiwe ni kitu kilichokuwa kidogo kuliko kitu kilichokuwa kidogo. Angalia ufasaha wa Qur'ani katika kueleza. Au kilichokuwa kikubwa, isipokuwa kila kitu tumekidhihirisha sisi ndani ya kitabu chetu hiki Al-Qur'anul Karim, kinachodhihirisha kila jambo, kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha, hatujapuuza kulisema jambo lolote lile au kitu chochote kile au hali yoyote ile ndani ya kitabu hiki. Qur'ani inajinasibu hivyo. Sasa majimbile haya pamoja na ukubwa wake huo wote uliokuwepo, yatakuja kuvunjwa vunjwa, yatakuja kusagwa sagwa, yatakuja kubomolewa bomolewa. Na Stanford wanasema ya kwamba si kubomolewa bomolewa tu na kuvunjwa vunjwa tu, yatakuja kutoweshwa na yatakuja kubakia kuwa ni chembe iliyokuwa ndogo sana kuliko chembe ya proton. Chembe ya proton itakuwa ni kubwa kuliko jinsi maumbile haya yatakapobomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa na kutoweshwa. Chembe ya protoni itakuwa ni kubwa mno. Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami. Watukufu wa Islam, hii ndiyo hali halisi ya wasomi hawa wanavyokieleza kiyama.